Namshonea Ruge nguo, aliniita THT. Aliponiita THT pale, siku nimeamka mapema nikawahi pale niweze kwenda kumuona mkuu alivyoniita pale, lakini kwa bahati mbaya sikumkuta. Nikampigia simu, bwana bosi, samani, upo wapi? Mimi nimefika THT. Akaniambia bwana njoo Diamond Jubilee. Nakumbuka alikuwa kipindi hicho Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete ndo alikuwa pale siku anafika kwenye hapo Diamond Jubilee. Nikafika pale kwa Boss Ruge. Cha ajabu ambacho alichokionyesha Boss Ruge ni upendo ambao leo tunazungumzia kwenye Lady in Lady 2020. Nilipofika kwa Boss Ruge nikampelekea mzigo wake, akaniambia nilikusubiri THT lakini nikaona umechelewa na mimi nilitakiwa hapa niwahi. Lakini alichokionyesha Boss Ruge kikubwa, alimuita afisa mmoja mkubwa tu ambaye sikujua ana cheo gani, lakini alichafuka. Tunajua vyeo, mtu unamwona amechafuka vyeo. Boss Ruge alichokionyesha, alinitambulisha kwa yule afisa, akasema huyu kijana ni mshonaji na ni mshonaji mzuri sana. Lakini cha ajabu Boss Ruge hakuvaa nguo zangu sana, lakini alinipa ile fursa ya kunitambulisha kwa maafisa wakubwa wa serikali. Yaani ule ni upendo ambao tunauongelea leo. Umeona? Kwa sababu mtu ambaye hakufanya naye kazi, umefanya naye kazi moja mbili, anakuongelea vizuri mbele ya watu ambao ni wakubwa wa serikali, unajua hiyo ni fursa. Na ule upendo ndo upo leo tunauona hata kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais anafika sehemu, anasimama, anatoa fedha kwa mtu ambaye ana shida. Ile nayo ni upendo ambao tunaotakiwa sisi kama Watanzania tuulisi. Na leo nipo na walemavu. Sasa upendo ule ule ambao uendelee na hata kwa wengine wanaonisikiliza, walemavu hao ambao wapo hapa mbele wapo kwa sababu ya upendo tuliokuwa nao. Ndio maana tunashirikiana nao ili mambo yaweze kwenda. Sasa Lady in Red ya mwaka huu imekutanisha walemavu wa sehemu mbalimbali, wakiwepo walemavu wasiosikia na wasioona na hata wa viungo mbalimbali. Lakini nikaona si jambo jema kufanya hili jukwaa likawa tu la watu wa kawaida. Sasa hivi tuwape kipaumbele wao. Kwa maana ndio maana leo niko na mratibu wa chama cha wanawake na watoto cha wasioona Tanzania, Dada Rehema Hamisi Darwesh. Amekuwa ni mstari wa mbele na mimi nilimfahamu kipindi tunazunguka kwenye mashule. Nimepita naye sana sehemu nyingi, Jeshi la Wokovu, Uhuru Mchanganyiko, na juzi tulikuwa Lugoba, njia kama unaenda Tanga, lakini nikagundua changamoto anazokutana nazo. Kwa hiyo kufanya hili jukwaa kuwa ni la kwao sio tu nimekurupuka, nimefanya utafiti nikagundua kwamba walemavu wana vitu gani wanavyovihitaji. Ushaelewa? Na jambo la kujitoa kwangu mimi kufanya kwa sababu hili ni jambo la kijamii. Nakumbuka kama miaka 8, 9, 10 imepita, niliweza kusogea. Siku moja nilikuwa na wazo langu la kukarabati vituo vya polisi Tanzania nzima. Sasa utapataje pesa? Ndo hapo. Siku moja nikafunga safari nikaenda Central pale. Nilipofika pale Central nikamuomba afande mmoja, bwana samani, namuomba nimuone Mheshimiwa Kova. Hiyo miaka hiyo mzee Kova yupo pale. Nikamuomba, lakini sasa nilikuwa na hofu kwa sababu ni jambo ambalo unaenda sehemu ambayo ni ya usalama na unaogopa labda unaweza ukaongea kitu ukakamatwa au vipi, unaelewa? Kwa hiyo nikafika kweli nikapata appointment ya kumuona mzee Kova, nikaingia pale nikamwambia mzee, kwanza nashukuru kwa kupata bahati hii. Mimi nimekuja na wazo langu, ninaomba wazo langu kwamba nataka nikarabati vituo vya polisi Tanzania. Akaniuliza swali moja, je, una uwezo wa kukarabati hivyo vituo? Una pesa hiyo? Nikamwambia mzee, mimi na wazo la kufanya events. Ile event pesa zitakazopatikana ndio zisaidie vituo vya polisi. Maana yake kwa ujenzi, kwa maana niko na dream ya kutengeneza vituo viwe vya kisasa. Maana yake kuwe na screen, kuwe na AC, kuwe na nini na tiles na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye safari yangu ya kushiriki kwenye jamii sikuianza leo, nimeianza miaka 10 ambayo iliyopita.
Mzee Kova akaniambia, kwa sababu nilikuwa naogopa, nikamwambia bwana mzee, akaniambia mbona sisi tunafanya? Hebu fanya tuone, mbona tumedhamini ngumi, si mashindano ya ngumi katikati hapo. Umeona? Kwa hiyo alivyoongea vile niliogopa kwenda kumface, lakini mwisho wa siku akaniambia mbona sisi tumedhamini juzi mashindano ya ngumi. Kumbe nikasema kumbe kusubutu napo kunasaidia. Kwa hiyo leo ukiogopa maana yake unaogopa, unajishusha na wewe na nafsi yako. Umeona? Kwa hiyo kushiriki kwenye jamii sijaanza leo. Kushiriki kwenye jamii nimeanza muda, lakini sasa yale malengo yangu sikuyafanya. Lakini leo nimefikia kukaa na hawa, maana yake bado endelezo langu lile la kufanya kutengeneza kukarabati vituo, kufanya changizo au kufanya onyesho na zile pesa zikatengeneza vituo vya polisi alikufanikiwa, lakini hili nashukuru Mungu lilifanikiwa. Kwa sababu mwaka jana tuliwashirikisha walemavu, mwaka huu pia tunataka tushirikiane kwenye jamii kwa kuwashirikisha onyesho hili liwe liwabebe sana wao. Umeona? Na leo sasa nitapenda tu kusema kwa kumalizia hili na kuwakaribisha wengine. Onyesho linafanyika tarehe 15 ambao ni wiki moja imebaki sasa hivi. Na onyesho litakutanisha wabunifu karibu 25. Na kwa bahati nzuri tulipeleka barua kwa Mheshimiwa Waziri, na kwa kusema vizuri akutuacha vibaya, akatuahidi kuja kwa sababu mwenyewe amekuwa pia akijitoa sana kwa wasanii. Kwa hiyo kwenye onyesho tutakuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza, kwa sababu tulipeleka kwa maombi kwa Mheshimiwa Waziri, naye ana kazi nyingine, akasema basi atakuja Naibu Waziri. Kwa hiyo tumeshukuru hata kupata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri siku hiyo, ambapo onyesho litaanza saa 1 usiku na litakawia kuisha kulingana na muda wa kiserikali, lazima tuuzingatie. Na siku hiyo kutakuwa na burudani ambayo tumezipanga, kutakuwa na muziki, kutakuwa na dance na masuala ya ngoma kidogo na maonyesho ya kimavazi. Lakini siku hiyo pia kutakuwa na changizo ambayo kwa wale ambao watakuja tutauza picha. Mimi nimejitolea picha zangu, mimi pia nachora sometimes. Nimejitolea picha ambazo hizo picha nitauza, ambayo ukichukua itakufaa hata kwenda kupamba nyumbani. Lakini hizo picha tutauza, pesa zitaenda kwa ndugu zangu hao. Na hizo pesa zitaenda kusaidia mambo mawili matatu ambayo tumekubaliana. Kuna masuala ya taulo za kike mashuleni. Mimi nimekuwa nikizunguka, kuna taulo za kike kwa mashuleni, nimekuwa napo ni zoezi kidogo, ila mwalimu Rehema ataziongelea vizuri. Hizo pesa zitaenda kusaidia huko. Kama tutapata hizo pesa, tutanunua hivyo vitu, tutagawa mashuleni, au dada Rehema hilo jukumu ndo tutamwachia tukimaliza onyesho letu.
Jina naitwa Rehema Hamisi Darwesh. Mimi ni mratibu wa idara ya wanawake na watoto ya Chama cha Wasioona Tanzania, lakini pia ni mwezeshaji wa kitaifa katika masuala ya hedhi salama kwa watu wenye ulemavu. Na tangu mwaka jana tumeshirikishwa na Didas katika masuala ya kuonyesha ubunifu na mavazi kama hivyo. Na mwaka huu amekuja akanishirikisha, akatualika, akatuletea barua, na sisi kwa kweli tukaona kwamba ni mahali pazuri kwa kuweza sisi kuweza kuonyesha fursa, yani tukaona kama hiyo ni fursa ya kuweza kuonyesha vipaji walivyonavyo watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nikaona badala ya kuonyesha, badala ya kuwapeleka wasioona tu, kwa sababu mimi niko kwenye idara ya wanawake na watoto wasioona, nikaona bora niwaalike na watu wenye ulemavu mwingine. Ndipo pale sasa nikaona niwaalike viziwi na watakuwepo watu wenye ulemavu wa viungo, na nafikiri Mungu akisaidia tutakuwa na wenye ualbino pia. Lakini niseme tu kwamba nashukuru sana kwa kijana huyu kupata mtazamo wa kuwashirikisha watu wenye ulemavu, kwa sababu ni mambo mengi sana hapa Tanzania yanafanyika. Kuna matamasha mbalimbali yanafanyika ya muziki, ya nini, na tuna vipaji, tunavyo vipaji vikubwa sana watu wenye ulemavu, lakini bado havijafukuliwa, havijaonyeshwa. Kwa hiyo tumeona hii ni kama platform ya kuweza kuonyesha vipaji walivyonavyo watu wenye ulemavu. Lakini cha pili, mimi kama mratibu wa idara ya wanawake na watoto wa Chama cha Wasioona Tanzania na kama mwezeshaji wa masuala ya hedhi salama, niliona ni wakati mzuri ambapo naweza sasa nikawaambia Watanzania na hasa wale watakaohudhuria katika lile tamasha na wapenzi wetu wengine, wadau wetu, wadau wa maendeleo ya watu wenye ulemavu, Kuona kwamba kutuchangia ili tuweze kuwafikia watoto wenye ulemavu huko mashuleni. Sababu nikiwa kama mwalimu wa hedhi salama, ninafanya kampeni ya kuwaelimisha, ninatoa elimu kwa wazazi, walimu, walezi na pamoja na watoto wenyewe wenye ulemavu mashuleni. Kwa hiyo wazazi wa watoto wenye ulemavu katika masuala ya hedhi salama, kama tunavyojua sasa hivi imekuwa ni kitu kikubwa ambacho kimeangaliwa kimataifa, kuona kwamba katika wasichana katika darasa mwaka mzima unaweza kuona wasichana performance yao imekuwa ndogo sana, kwa sababu mara nyingi utakuta watoto wa kike wanakuta na changamoto ya hedhi, na hii inatokana labda na mapokeo na mafundisho ya mwanzo kwamba labda ukiwa kwenye hedhi unatakiwa upumzike, utulie, lakini vile vile kuna changamoto za matumizi ya mahitaji yanayohusika na masuala ya hedhi. Unaweza kuona watoto hawana taulo za hedhi, na kwa sababu pia watoto wetu wenye ulemavu wengi wametoka kwenye familia duni sana, kwa unakuta hawawezi kujisapoti katika masuala ya hedhi wanapokuwa katika hedhi zao. Kwa hivyo tunatoa mafunzo waweze kujitambua kwamba sasa wamekuwa wakubwa, na hasa wale wanaokaribia kuweza kujua kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakahandle hedhi zao zinapokuwa zimeanza, lakini kuwapa moyo pia na kuondoa yale mafundisho, kwa sababu kwa sisi watoto wasiona unaweza kukuta, au watoto wenye ulemavu wengine unaweza kukuta ukiwauliza nani amekufundisha hiki kitu, anawaambia mama, au anakuambia mimi sikujifunza kabisa. Lakini unakuta mtoto mwingine anaambia mimi nilikuwa najua kwamba wakati wa kipindi hiki sitaki kuwepo darasani. Kwa mfano mimi mwenyewe ni mwalimu, nafundisha shule ya msingi Toa Ngoma. Nilikuwa na mtoto ambaye mara kwa mara nilikuwa naona kila mwezi lazima aseme anaumwa na anabaki bwenini. Kila mwezi anaumwa na siku zake sasa ni 7. Kwa hiyo anakaa siku 7. Sasa ukipiga mahesabu siku 7 mara miezi 10 anayokaa darasani, ukitoa mwezi wa 6 na wa 12 na zile midterm, unakuta mtoto amekuwa na performance ya chini sana. Ukiangalia kikubwa zaidi ni kwa sababu hakuhudhuria vizuri darasani kama watoto wengine. Kwa hiyo nikaja nikagundua baadaye, nikaja kumbana sana na kumuuliza, hivi una shida gani? Ndio akaniambia, mwalimu, mimi nakuwa niko kwenye siku zangu. Nikamwambia, wewe unaingia kwenye siku zako ndio unaacha kuingia darasani? Akasema, mimi niliambiwa nikae bwenini kwa sababu naweza nikajichafua, naweza nikapata matatizo, na vile sioni naweza nikajikwani, naweza nikapata tatizo lolote. Kwa hiyo nikawa na wajibu pale wa kuweza kumfundisha na kumpa moyo kwamba hii ni hali ya kawaida, kila mwanamke anapitia, na unapaswa kwenda darasani kama kawaida, unachotakiwa kupata tu ni vifaa vya kujihifadhia. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ni wakati mzuri ambapo naweza nikaongea na Watanzania kuweza kutuchangia, kwa sababu katika mashule yote tunayopita tunakuta tatizo hilo la taulo za kike. Nimepita pale Jeshi la Wokovu, nimekwenda Jangwani Sekondari, nimekwenda shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, lakini vile vile nimekwenda mkoa wa Dodoma shule ya Bwigiri, nimekwenda Kondoa shule inaitwa Aidom, nimekwenda Lugoba juzi mkoa wa Pwani shule ya sekondari ya wasichana. Kwa kweli kuna changamoto kubwa sana, watoto wanakuambia mwalimu, hatuna taulo, tunapata shida kupata taulo. Kwa hiyo ni ombi langu tu kwamba naomba Watanzania wahudhurie kwa wingi wakati huu ili kusudi waweze kutuchangia, na vile vile hata sasa hivi tuko tayari kuweza kupokea michango yao, kama wanaweza kutuchangia, tuko tayari kuweza kupokea michango yao kuanzia sasa hivi hapa tunavyoongea na vyombo vya habari. Watu naomba mtuchangie ili kusudi tuweze twende mashuleni, twende kwa support ya watoto wenye ulemavu ambao wanahitaji taulo za kike. Kwa kweli mimi binafsi, mimi ni mwalimu, mimi mwenyewe ni mwalimu. Lakini kwa hiyo huwa nakwenda moja kwa moja shuleni kama alivyosema Didas. Yeye alikuwa amekuja pale shuleni, kama anakuwa mara nyingi yuko na sisi kule mashuleni kama kameramani. Kwa hiyo anachukua yale matukio ambayo tunafanya. Kwa hiyo huwa anakuwepo moja kwa moja na wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi nawafundisha na wananieleza changamoto zao mbalimbali, wanafunzi wenye ulemavu. Unakuta wanafunzi wasioona, wanafunzi wenye ualbino, wanafunzi walemavu wa viungo, lakini kuna wanafunzi pia viziwi. Wengi tunakutana nao pia wana. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nimezipata ni sehemu sahihi sana, kwa sababu mimi mwalimu mwenyewe ni mwezeshaji. Kwa hiyo nakwenda moja kwa moja na nina mpango kazi ambao unanifanya niende Tanzania nzima kwenda kutoa hii elimu. Japokuwa nina walimu wengine ambao pia nimewazalisha kutokana na mafunzo niliyowapa, Lakini mimi mwenyewe ninakwenda nao moja kwa moja kila mahali kuweza kwenda. Kwa hiyo nitakapokuwa ninapata hizi taulo moja kwa moja zitawafikia walengwa, kwa sababu mimi nakwenda moja kwa moja kwa walengwa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.